Big Sunday Live.
Eh, bwana Belle, inakuwaje?
Poa sana bro.
Mzuka, naona Maguchi, ma Jordan na vitu kama hivyo, upoaji unaendelea.
Safi. Kawaida bro.
All day, all day.
Morogoro anasemaje?
Safi kabisa.
Ehe, familia.
Familia iko vizuri, wanaangalia show pia.
Okay.
Yeah man.
Moja kati ya ngoma yako sasa hivi ambayo umeiachia ni moja kati ya ngoma kali sana na chupa lake pia bovu sana, lakini tukiangalia katika views kama tuna stuck pale, nini tatizo kwenye views, labda kwa upande wa YouTube?
Kwenye nini? Viewers kawaida mzee wangu, taratibu watu waweza waka siku hiyo hiyo wakawa wameview watu wengi, siku hiyo hiyo watu wakaupenda wimbo, siku hiyo hiyo wimbo kaenda juu.
Mdogo mdogo, mos mos.
Kawaida mzee.
Oh yeah.
Yeah man.
Oh yes.
Okay. So Belle, watu wanaona Belle ni moja kati ya wasanii ambao wana talent kubwa sana. Sana, sana. Lakini watu wengine wanaona kama mbona kama Belle ana talent alafu mbona hatumuoni ile sehemu ambayo tunatamani kumuona. Watu wengine wanahisi pengine kuna upepo mbaya umepigwa hapa katikati, watu wasio wanamuona Belle. Hebu tuambie kwa upande wako unahisi tatizo nini? Kwa sababu Belle mimi naona ni moja kati ya talent kubwa sana kwa upande wa game ya R&B kwa Tanzania.
Sure.
Na nadhani umeshafanya ngoma kali nyingi sana. Na nadhani pia una mashabiki wako wengi sana. Lakini watu wanahisi au kuna upepo mbaya umepita au kwamba hatujaaga vizuri Morogoro, au shida ni nini?
Wingu.
Mimi nadhani Mario yeye alishasema ukweli. Aliona sasa hawa wanataka kunipoteza. Akaona ngoja kwanza niende nikarekebishe vitu vizuri.
Hola. Mimi ninachoamini mti mwema ndo unapigwa mawe. Kwa hiyo comments zinawezekana zikawa tofauti kulingana na watu wanavyochukulia, lakini kama hivyo umesema nimetoa ngoma kali, video kali, watu wameipenda.
Yeah.
Yeah man. Kwa hiyo mimi naamini kwenye muda. Kwa hiyo inawezekana kuna sehemu ambayo labda fans wanatamani kuniona, lakini wataniona muda ukifika.
Okay. Ulishawahi kufikiria labda kwenda somewhere kujitengeneza kama ambavyo wasanii wengi wanaamini kwamba kwenye hii game ili utoboe, ili utusue, uende sawa na watu ambao wako kwenye game, lazima kwanza uende chimbo ukajitengeneze kidogo, ukapikwe kidogo.
Chimbo. Chimbo.
Ulishawahi kufikiria hicho kitu? Au ulishawahi kujaribu?
Wewe ushawahi kufikiria?
Of course bro.
Before hujapata kazi Wasafi, ushawahi kufikiria?
Of course, kujitengeneza kupo.
Basi mimi sipo hivyo. Mimi naamini kwenye kitu ambacho nakifanya, naamini kwenye Mungu, naamini kwenye nguvu, naamini kwenye positive. Kwa hiyo sijawahi kuamini nje ya jinsi ambavyo naamini.
Okay.
Yeah.
Ulishawahi kwenda lakini hata mara moja kwenye maisha yako kwa mganga?
Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea?
Okay. Belle 9, vipi kuhusiana na Vitamin Music? Actually, since tunakufahamu, tumeisikia Vitamin Music na tunaona labels za wasanii wengine zinafanya vizuri, lakini kwa upande wa Vitamin Music it's kind of imestuck Tony, labda kumsainisha msanii mpya.
Sasa Vitamin Music kustuck nisingekuja kwenye show kubwa Afrika Mashariki big sana.
My point is kwamba at least hata utoe platform kwa wasanii wengine.
Yeah.
Tumeona Rayvanny sasa hivi amemtoa Mac Voice.
Okay, asante.
Yeah.
On time. This is a D-Boy, the first artist ambaye anafanya kazi na Vitamin Music. Make some noise kwa D-Boy.
Thank you so much.
Yeah.
Congratulations, man. I like that.
Msanii wangu huyo hapa anaitwa D-Boy na tayari tumeshafanya mkataba. Kwa hiyo sasa hivi kinachofuata ni kazi ambazo watu wataziona kutoka kwake kupitia Vitamin Music.
I like that. I like that. I like that.
Yeah.
Kiukweli kabisa. So tutegemee makubwa zaidi kuanzia hapa sasa hivi, mwaka huu hapa au mwakani.
Yani makubwa anytime kwa sababu tumesha record single, tumesha record videos zipo tu. Kwa hiyo tumetanguliza hizi hapa, baada ya hapo D-Boy anakuja.
Kali hiyo.
Yeah.
All right, that's nice.
Big Sunday Live.